Haya, kama mnakwenda kuona hii ni CD 4047BE. Hii hapa na yenyewe inatoa 50 Hz. Hii ni kapasita ya polyester ambayo ni 200A 100 na ngapi. Hii hapa ni 20 hadi 22, ila unaweza ukaamua usiziweke hizi mbili ukaweka moja hapa. Unaweza ukaamua ukifuata maelekezo hapa, unaweza ukaweka 2G 223J hapa, alafu hizi resistor ukaweka 200K, utapata 50 Hz. Kwa hiyo ukiweka diagram kama hii, namba 4 uhakikishe usiiunge, au unaweza ukaamua uiunge, si mbaya, ila hapa weka 10K, hapo naweka 1 UF 15 voltage. Ukiweka kubwa italeta shida, na hapo uhakikishe umeweka kapasita. Kama hautataka kuunga namba, ukiunga namba 4 kapasita haina haja ya kuweka, lakini ukiacha kama hivi lazima uunge, na ukiacha frequency ndo zinakuwa nzuri zaidi. Huu ni mfumo wa kuweka katika MOSFET. Unaweza ukaamua kwenye MOSFET zako ukaweka kitu kama hichi, au usiweki pia ni sawa, ila ukiweka itakuwa ni vizuri zaidi. Ila mimi sitaweka kwa sasa hivi kwa sababu hizi polyester sina, au sio? Kwa hizi mimi sitaweka. Sasa ngoja uone jinsi multivibrator hii inaofanya kazi vizuri. Kwa angalia diagram vizuri kabisa na uichore vizuri kabisa, uifanyie kazi hii. Nadhani inaweza ikakusaidia katika mambo yako. Iangalie vizuri kabisa. Hii ni transformer ya kawaida, center tape kama kawaida, nadhani inaeleweka hiyo. Haya, sasa hebu ngoja uone inafanya kazi kwenye transformer. Haya, sasa tunakwenda kuangalia, nimeshaiunga kwenye ile ile transformer ambayo niliunga ile awali. Hii hapa ni switch itakayokuja kuswitch hapa kwenye hii AC, kwa sababu kuna saa betri inashuka voltage. Wakati inaposhuka voltage inakuwa ni ngumu sana kwa hii AC yenyewe kuzima. Sasa cha kufanya unaiwekea relay na hii diagram ndogo kabisa hapa. Hii diagram kazi yake ni kukata. Hii hapa unavyoiona iko chache kidogo. Kwa hiyo kazi yake ni kuzima inapofika voltage 9. Inapofika voltage 9 itategemea na zero diode ulioweka hapa. Kama zero diode ni volt 10 itakata 10, kata 9 itakata 9. Kwa hiyo hii tuseme kwa mfano inakatia 9. Lakini hii ndio CD 4047B. Ukiangalia kwa makini hapa utaiona hiyo. Sawa eh? Haya, hizi ni MOSFET zile ambazo mmeziona kule katika mchoro. Hii ni transformer ambayo inakuwa na center tape. Center tape yake ni hii hapa. Alafu hii ni hapa na hapa na hapa ni 12, hapa na hapa ni 12. Haya, tunaiwekea tena positive na negative, tuangalie. Hii ni negative, alafu hii ni positive. Unaona? Hiyo ni positive na negative, alafu tunaweka switch on, tuangalie inatoa volt ngapi kwa kutumia betri hiyo kidogo cha N7. Kwa tutawasha, nasikia inafanya kazi, alafu tunaangalia voltage zinazotoka. Voltage zinazotoka tunapima hapo na hapo, tunaangalia hapo
Wote wawili
inatoka voltage 246, 250, kitu kama chani inacheza. Inatoka voltage sio 200, 300. Hapana, mita haijakaa sawa. Mita haijakaa sawa, inatoka voltage 225. Mita ilikuwa haijakaa sawa, ni 225. Sasa tuangalie, je, tukiweka taa itawaka kwenye hii betri ndogo? Tunaweka taa ya watts 100. Ya watts 100 taa, tuangalie jinsi itakavyowaka. Naingiza waya wa kwanza, naweka waya wa pili.
Mwache.
Imechomoka. Ngoja. Naona inavyowaka. Inawaka mwangaza mdogo kwa sababu gani? Betri hii hapo haina moto kutosha. Unasikia relay ilivyokuwa inataka kuzima eh? Ilikuwa inahitaji kuzima. Unasikia relay inavulia, relay imeziona eh? Relay inawasha na kuzima, inawasha na kuzima, unasikia? Unasikia? Kwa sababu ya switch. Kwa maana switch on, Kwa sababu betri limefanyaje? Betri limepungua nguvu kule, imebakiza voltage chache. Kwa hiyo hii inawaka na kuzima, relay inashika na kuachia. Kwa hiyo itasaidia inverter hizi MOSFET zisiungue. Unajua nyingine inakwenda mpaka voltage za chini, MOSFET zinaungua, lakini hapa MOSFET zinazidi kubaki kwa sababu unasikia inashika na kuachia. Kwa hiyo hata kama ni mtu amewasha TV au chochote kule mbele, lazima kizime, kwa sababu moto utakuwa anaona inakuja na kukata, inakuja pap na kukata.
Unanunua. Jana mweke hapo chini tuna dhambi.
Umeona eh? Sababu inakuja na kukata, inakuja na kukata, inakuja na kukata. Unaona hapo imezima kabisa, sababu moto umekwisha kabisa, hakuna moto. Kwa hiyo imezima. Unaona inawaka na kuzima, kwa sababu nimeweka hii diagram ya kuzuia betri hata isiendelee. Kwa hiyo kama utakuwa kuna ambayo unaifahamu ya CD 4047 ambayo iko vizuri zaidi, usisite kunipa mawasiliano yako, tukafanya mawasiliano kwa comment pale kwamba labda hapa nimekosea, inatakiwa nifanye hivi na hivi na hivi. Pia ni vizuri zaidi, kwa sababu mimi hii nimeiona kwamba iko sawa. Sasa hebu jaribisha nawe kuni comment kwamba hapo si sawa, labda tubadilishe, lakini hii inatoa 50 Hz kwa kipimo changu. Kwa kipimo changu hichi hapa, hii inatoa 50 Hz. Tukiweka hapa kwenye frequency hapa itatoa 50 Hz hii. Sawa eh?
Nimekataliwa hicho kijiti.
Basi poa, kama una kingine jipya labda unafahamu kitu kingine tutafahamisha. Fresh.